Yes, wasalamu alaikum kaka.
Salamu ya Likuyu. Njoo njoo dakika emwe.
Yes. Ah, samani she.
Karibu karibu.
Umeniita?
Nimekuita.
Ah, ndio.
Karibu.
Niambie.
Biashara kabisa. Biashara, biashara.
Biashara kivipi?
Simu mwanangu.
Ina maana unauza hizi?
Nauza hizi, wachagua zile yenye unataka.
Ah, ni kama Mungu mtume wa swahala wa taalama amekuja kwako ndugu yangu. Maana hata nilikuwa sina simu. Vipi hii
Idha 10, idha 15.
na 10 ndo nini ndugu yangu?
Yaani 10,000.
10,000.
Tenga 10 yani.
Mashallah. Hii hela nyingi ndugu yangu, hiyo hela yote mimi natoa wapi?
Hakuna tenga tatu hapa, si wakaona mali safi haka. Hata unaona picha yenye iko oria mwenyewe.
Hii pesa ngapi?
Biashara ya haraka haraka wewe ishikie hapa.
Pesa ngapi? Nishikie chini kivipi?
Oh, sawa sawa, hii za utatu.
3,000.
3,000 eh.
Kweli?
Kweli mwanangu. Harakisha biashara mwanangu, nataka na biashara zingine.
3,000 ndugu yangu, mimi sina 3,000. Sina 3,000.
Kama hutaki achana nayo wewe.
Ndugu yangu mimi nahitaji simu ila 3,000 ndugu yangu sina.
Abu, si umetoka kuuza kamio umekuja Nairobi. Hapa Kayole simu tunauza rahisi.
Hapa nina shilingi 500 peke yake ndugu yangu.
Ukienda town.
Kama naweza nikapata basi 500 ndugu yangu. Nipe simu inafanya hii.
Afanya hii. Lete pesa, lete pesa haraka.
Na mbona ina picha ya mwanamke?
Sasa sinakueleza imeona wewe ni woria ikaweka picha ya mwana ya woria. Si unaona huyu ni Mswahili huyu.
Ah,
Hapa Kayole mwanangu. Fanya haraka biashara wewe, lete pesa.
500, 500.
Wewe weka kwa mfuko.
Sawa ndugu yangu. Niweke kwa tuache niweke.
Weka kwa mfuko kwanza. Si ushaona simu ni hii wewe vipi mwanangu?
Sawa niwekee basi hapo.
Aha.
Ngoja ndugu yangu, kwa mpole.
Sasa nayo kwa mfuko.
Mpole ndugu yangu. Umesema shilingi 500?
Unajua sasa ni vile
Na huku simu mnauza kwa bei nafuu ndugu yangu.
nafuu huku Kayole, Kayole Mbotele. Sawa sawa.
Asante sana, nimeshukuru.
Wacha nichukue wengine.
Huyo ndugu kaniuzia simu bei rahisi bwana. Watu huku ni waji. Mbona imepasuka tena? Ai. Au ndugu yangu ka we.